Hiki hapa kikosi cha timu ya Al Ahly ambacho kimekuja hapa kwa ajili ya mchezo wao wa African Football dhidi ya mnyama Simba. Hawa hapa ni wachezaji na watu wengine ambao wanaingia hapa kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya mnyama Simba. Naam, hawa hapa kama ambavyo wanazidi kuona wachezaji na benchi la ufundi wakiwa wanatoka kwa ajili ya mchezo wao wa African Football League dhidi ya mnyama Simba. Ni usiku huu ambao Al Ahly wameingia hapa wakiwa wanafanya na wakiwa wanaingia hapa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya mnyama Simba ambao utapigwa tarehe 20 ya mwezi huu. Kikosi kizima wachezaji hao wakiwa wanaingia ni kama hivi ambavyo unawaona wanakuja.
Na mbele yako ni kikosi cha
Good evening. Hey, sorry. Okay, so I'm just waiting.
Na wale wapya wapya wote wakiwa wanawasili. Mchezo dhidi ya mnyama utapigwa kuanzia majira ya saa 12 za jioni. Kama nilivyokujuza ni mchezo wa ufunguzi, kila mmoja ana hamu kwelikweli ya kuona kile ambacho kitafanyika. Tumekwisha kuletea mara kadhaa, utazame hali ya dimba la Benjamin Mkapa. Kama utakuwa umeshuhudia namna ambavyo mambo yalikuwa yanaenda pale, ikionekana Benjamin Mkapa imenoga kweli kweli, imetaradadi. Na Al Ahly Al Malul beki wa bingwa barani Afrika Al Ahly anamenyana na mnyama kwenye mchezo wa ufunguzi. Kwa mbali namuona winga wa klabu hiyo Percy Tau kutoka South Africa ambaye amekuwa mwiba kwelikweli kwenye kikosi cha Al Ahly, na Al Ahly wamekuwa wakibeba, sasa atakuwa ndani ya klabu hiyo.
Wachezaji wote na watu wengine wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanapata wanaondoka hapa kuelekea kwa ajili ya maandalizi mengine. Wachezaji na benchi la ufundi wote wako hapa kwa ajili ya kuondoka. Just give me a time.
طب عربية مين دي؟
Na
طب ما تطلعها شباب نطلع. ليه؟ شباب نطلع.
ni kikosi cha Al Ahly ambacho kipo hapa kwa ajili ya huo mchezo wao dhidi ya mnyama Simba. Na timu nzima ndo hii hapa ambayo unaiona, watu wanaingia kwenye gari wakiwa tayari kabisa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya mnyama Simba. Watu wote wako hapa tayari kabisa kuhakikisha wanapiga mchezo wao huo dhidi ya mnyama Simba. Basi ndo hili ambalo unaliona, tayari wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuhakikisha wanaondoka hapo. Naam, kikosi kizima kipo kwenye gari tayari kwa ajili ya safari ya kwenda sasa kuhakikisha.
Ahly ambao wameingia hapa na muda huu tunaona wamekuja na makontena vyao ya vyakula. Kila kitu chao wamekuja na kila kitu chao, wamekuja na watu wao wa vyakula na vyakula wamekuja navyo kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa sawa kabisa kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao utapigwa tarehe 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona wamekuja na wapishi wao, wamekuja na vyakula vyao na vifaa mbalimbali kwa ajili ya chakula. Hali halisi ni hivi ambavyo kama unaona tayari kikosi kimeshaingia hapa Dar es Salaam na kimeshaenda kambini ambako kwenye hoteli ambazo wamefikia na wameandaa vitu vyao kama hivi ambavyo unaona wamekuja na gari na vitu vyao ambavyo wameweka kwenye gari humu, kila kitu. Hiki ni kikosi cha Al Ahly ambacho kimekuja kwa jitihada kweli kweli kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mchezo huu wa African Football League dhidi ya mnyama Simba. Tayari wamekuja na baadhi ya mashabiki wako hapa, lakini wamekuja na viongozi na kikosi kizima tayari kimeshakuja, na hivi ndivyo ambavyo unaona tayari kabisa kwa mchezo wao dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Ahly tayari kule Misri wameshacheza michezo miwili ya ligi na wamepata ushindi kwenye mechi zote mbili. Mechi ambayo inawafuata ni mechi hizi ya mnyama Simba. Hao ndo Al Ahly na hivi ndivyo ambavyo wanamaliza. Ya, mbele yenu ni shabiki wa Al Ahly ambaye yuko hapa, tutaenda kuzungumza naye na atuambie anajisikiaje kuwepo hapa Tanzania. My brother, how are you?
Fine, alhamdulillah.
How was the journey?
Alhamdulillah, good.
You are going to play against Simba. So, two times you came here you lost the game. How do you think that this time the game will be?
Inshallah, Simba is a good team, and also Al Ahly is a big team, and it is also is a bigger team in the all Africa. And I think and hope, inshallah, is a both team will doing well.
The preparations of your team Al Ahly to face Simba until now?
Yes, Al Ahly is doing well and make everything good, and he already ready for this team for this match, and he inshallah will doing well in this match.
Your first two games in Premier League there at Egypt, you won all two games. Do you think it's going to be easier to play with Simba?
Inshallah, inshallah, inshallah. Al Ahly is a big team, and already he have well supported with many players with a good position, and inshallah he will done good, inshallah. And anyway, Ahly and Simba is good for everyone, inshallah.
Do you know little? Do you know little?
Thank you, thank you, thank you, brother.
Ahly ambao wameingia hapa na muda huu tunaona wamekuja na makontena vyao ya vyakula. Kila kitu chao wamekuja na kila kitu chao, wamekuja na watu wao wa vyakula na vyakula wamekuja navyo kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa sawa kabisa kwenye mchezo wao dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao utapigwa tarehe 20 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona wamekuja na wapishi wao, wamekuja na vyakula vyao na vifaa mbalimbali kwa ajili ya chakula. Hali halisi ni hivi ambavyo kama unaona tayari kikosi kimeshaingia hapa Dar es Salaam na kimeshaenda kambini ambako kwenye hoteli ambazo wamefikia na wameandaa vitu vyao kama hivi ambavyo unaona wamekuja na gari na vitu vyao ambavyo wameweka kwenye gari humu, kila kitu. Hiki ni kikosi cha Al Ahly ambacho kimekuja kwa jitihada kweli kweli kuhakikisha wanapata matokeo kwenye mchezo huu wa African Football League dhidi ya mnyama Simba. Tayari wamekuja na baadhi ya mashabiki wako hapa, lakini wamekuja na viongozi na kikosi kizima tayari kimeshakuja, na hivi ndivyo ambavyo unaona tayari kabisa kwa mchezo wao dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Al Ahly tayari kule Misri wameshacheza michezo miwili ya ligi na wamepata ushindi kwenye mechi zote mbili. Mechi ambayo inawafuata ni mechi hizi ya mnyama Simba. Hao ndo Al Ahly na hivi ndivyo ambavyo.